Anaweza kafanya. Mbona wao wanafanya kiki zao zinabuma? Yeye kamchukua Bichamsi tu, furaha yangu ni hii, imeisha. Watu wameshatobo kabla ya ngoma alisema namtaka mtu furaha. Ngoma ilivyotoka furaha hiyo hapo. Na ile na hii harusi ya Mr. Mobeto ndio imezidi kutrend moja kwa moja kwa sababu ndio matukio yanaungana ungana. Unasoma sio? Na baada ya mjini ni furaha au kuna ngoma nyingine imepita hapa katikati. Wametoa ngoma nyingi hapa, Mwambino katoa ngoma, ya katoa ngoma kana Darasa, kana nani, kana Rayvanny, kana Mbosso, wamefanya makolabo kibao. Solo arts. Ndio maana tulimwambia Mwambino unaweza kupiga solo arts likawa battle songi. Unasoma sio? Haya, amepiga solo arts imeenda wapi? Nene nitafanyaje? Baba, hiyo muziki ishaisha.
Diamond anakuambia kwamba kama umetumika sana sehemu za siri,
Sasa nyimbo gani hizo? Wewe utakaa na kweli na mkwe usikize nyimbo hiyo kama umetumika sana sehemu za siri. Kwanza mkwe atakuangalia kwamba hivi mna mtu kweli humu? Hizo nyimbo za kusikiza wewe na mtu wako chumbani mmejifungia.
makofi ya kibungebunge
Lakini huwezi kukaa na familia unaanza kusikiza nyimbo eti kama zimetumika sana sehemu za siri. Sasa nyimbo ndugu yangu. Haya, chukua hiyo ngoma afu hebu chukua furaha usikilize. Haina maneno makali, maneno yote matamu ya ndani. Waziri, mbunge, rais anacheza ile ngoma. You know what I'm saying, my friend? Hamna maneno makali. Na ndio maana Harmonize kila siku anatoboa kwa sababu gani? Harmonize anajua kuandika, yani kuchora muziki, vitamin music. Anaweza kwa sababu nyimbo zake nyingi Harmonize hatii matusi, haweki matusi. Umeelewa sio? Anaweka ladha ambazo wewe ukisikia unajua yes, kweli huyu jamaa anajua. Umeelewa sio? Sikiza ngoma la furaha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na usisikize furaha kwenye kiswaswadu, isikize furaha kwenye sabufa, ndio utajua kabisa Harmonize ni mtu aina gani.
hamna ifinyie kwa ndani mwe.
Kufinya kwa ndani, sijui funua shuka hapo, weka sijui panzia, sijui twende tukaoga pamoja.
Nasikia furaha yangu ni wewe.
Hatuna ya mambo, tutasikia furaha yangu ni wewe. Kule yani kwamba kweli kunapata raha, furaha yangu. Yani kuna maneno ambayo hata mtu mzima akikaa anakula chakula amechoka, ametoka kazini, amegombana na bosi wake, na enjoy. Unasoma? Lakini ngoma inapigwa unakimbia kimbia. Ndio maana nikasema Mwambino solo arts hawezi, ila vikoba anaviweza.
Kwa hiyo kwamba
Yaani yeye na changanya changanya wengine watatu wanne, tukiondoka ndio kama vile kwa Masava imeondoka kwa sababu ya kikoba cha mtu nne kimebakwa mle ndani, ngoma ikaondoka. Lakini hata hivyo ngoma imeondoka, ngoma sio ya kwetu, sio Bongo Flava ile, japo kwamba imeondoka. Kwa hiyo mzungu anajua hii sio Bongo Flava, hii piano. Ndio maana hata katika zile tuzo zetu zile, kabla haijafika hatua ya kunusa tu ikapeperushwa, kuonekana huu sio muziki wa Bongo Flava, sawa, hii piano hii wapi kwa Kabulo, sawa bana. Afrobeats ndo Nigeria.
Nigeria
Wakaitoa ile ngoma. Kwa hiyo kuimba nyimbo peke yako solo arts likawa bonge la jimbo kama ilivyokuwa vile nini single wageni. Ilianza hivi hivi. Mzaa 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 mzaa, mwisho wa siku likapasuka jipu.
kawa dude kubwa.
Mnyama sio? Furaha umeliona lilivyoanza mpaka sasa hivi tunafufumua. Mitandao ya platform yote iko namba 1. Yote. Labda kama nchi tofauti tofauti na uko namba 5, namba 1, namba 4, namba 5, namba 7, namba 6, umeelewa sio? Lakini kibongo bongo shughuli imeisha.
Watu wanakopa
Afrika Mashariki shughuli imeisha. Goma linaingia Nigeria sasa hivi huko. Watu walicheza huko. Sawa bana. Hiyo ndo raha ya kuchora mziki mzuri au ndo raha ya vitamin music. Kuna vitamin music alafu kuna makopo music. Kila siku tunaongea hapa. Kwa hiyo upande wa pili wao wanaimba makopo music. Kelele tu nyimbo mwezi mmoja wiki mbili.
makopo mimi.
Sasa kwa nyimbo gani kule? Kuna nyimbo hivi ukichukua furaha ukachukua na ile ngoma yake aliyotoa ile, weka pale. Uone ndapi? Au sio wewe mchukue mzungu mwenye akili zake, hajakula banga lake wala pombe. Mweke pale, achague pale.
Achague ngoma moja.
Yaani asikize huku, asikize huku, alafu aondoke. Kama kwenda kwenye furaha yangu ni wewe. Kwa sababu ni nyimbo ambayo ina mandhari vizuri, beat kali, asili yetu, vinanda vinanda fulani hivi, instrumental fulani amazing, sauti vocal fulani hivi, au sio bana?
Bana
Yeah, ngoma imetulia.
sema sio ile makofi ya kibunge bunge.
Sehemu zetu za siri za nini? Kuna nyimbo. Wewe unajua kuimba nyimbo kweli unatoka na watu. Ndio mwisho wa siku tukikaa sasa, na mwisho wa siku tunaonekana wao ndio wajinga, tunaongea kwenye media wakati wao ndio wameongea huko, sisi tunanukuu tu hapo. Wao si wameimba. Sisi tunasikiliza nyimbo zao, ikisha toka nyimbo tunaingia kwenye simu tuna watch. Ameimba nini huyu? Unamsikiliza kwa nao puuzi, umalize nyimbo, unafanya dui, unaondoka zako.
Kama hujatumika sana sehemu za siri.
Sasa unaweza kusikiliza nyimbo kama hiyo. Mimi niliposikiliza nyimbo niliona mbona matusi yanakuwa mengi? Nikapeleka mbele. Sababu mimi katika kichwa, yani katika ubongo wangu sipendi kusikiza nyimbo ambayo itanifanya tena inipe stress. Nataka nikisikiza nyimbo initoe stress. Umenisoma? Kama nimevurugwa huko au demu wangu kashanivuruga huko, basi nikisikiza furaha yangu ni wewe au single again au labda huko nimeshavurugana na mtu wangu ishapiga chini, nikichukua single again nikiweka naburudika na bia napanda. Umesoma?
Sasa nyimbo naambiwa pakua sijui nini sijui na sio kweli bana.
Watu
Wanatakiwa wasanii wetu wabadilike. Nyimbo mzuri sio matusi. Kwanza hizi matusi waachie Singeli wenyewe huko. Maana Singeli bila matusi hawaendi. Ndio waachie wale wale wenyewe. Wewe Dulla Makabila mwenyewe haimbi matusi.
Badingano wanakuambia kwamba Harmonize alipodondokea sasa hivi kama sio vitu vyake. Yaani yule Abby Chams kama sio vitu vyake ambaye Harmonize tumemzoea.
Vitu vyake kivipi yani?
Unajua kama Harmonize apenda mizigo.
Hapana, unajua watu wanaenda na key. Harmonize alivyoona kabisa nyinyi mnamtendisha kwenye key na akaenda kwenye key ya nyashi na nyashi. Nasoma sijui. Lakini mimi naamini kabisa Mwenyezi Mungu anakupa kile ambacho wewe amekukusudia, sio unachokitaka. Sawa? Kwa hiyo unaweza ukatembea huko na malikia, ukaja kukutana na msichana mmoja mrembo kadogodogo tu, ukajikuta umepata furaha na amani na upendo.
Hajatumika sana yule, kama anavyosema Diamond yule hajatumika sana.
Hata kama asitumike sana. Kuna sehemu wewe hujaona, kwa mfano nitolee mfano, kwa mfano wewe umeshawachunguza watu wanavyoenda kuswali au kusali au kuswali msikitini au kanisani. Unakuta mtu sala saa 11 aenda kuswalia Kariakoo Mtalo, lakini anatoka Kigamboni. Sawa? Kuna misikiti mingapi?
Mingi.
Kuna mtu kanisa lake liko labda Sinza. Kuna makanisa mangapi Kigamboni?
Mengi.
Sawa? Kwa hiyo mtu anahitaji ile amani ya moyo na furaha. Sawa? Amani, anaamini kabisa nikiswali hapa, nikisali hapa, basi inshallah Mwenyezi Mungu itakuwa anachukua vizuri dua zangu.
Ya moyo
Lakini kuna sehemu zingine ukishaenda yeye, lakini sio mimi, hisia zake. Anaamini akienda sehemu zingine labda kuna vitu vya ajabu ajabu. Unajua zile ya kwa sababu unajua zile ya labda kuna majini majini, unajua zile. Kwa hiyo anaamini kabisa akienda mtaro akiswali kuna amani. Kama kipindi cha mwezi mtukufu, kwa nini misikiti ya Azam inajaa? Anatoa baadhi ya posho na futari na futari pale pale. Sasa mimi naendaje sehemu sio futari wakati hela futari sina? Kwa hiyo naenda pale na futari, nachukua vitu zangu na futari, nachukua maji yangu na kibasha changu cha daku usiku napepea.
Kwa kusema kwamba
Kwa hiyo kuna karaha na furaha, halafu na amani ya moyo.
kwa Harmonize kafuata amani ya moyo.
Yes. Kwa hiyo nyinyi mmemwona Harmonize anapenda penda nyashi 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 nyashi. Leo hii kaja kumpata mtoto na 2000 ambaye anampa burudani, furaha. Kumbe alikuwa ajui kwamba ukipata, kumbe alikuwa ajui ukipata watoto na 2000 waweza kuburudisha kuliko ile mizizi au kuliko ile mibuyu.
Furaha yake ni yeye.
Maana kuna mibuyu alafu na michenza. Umesoma sijui? Kwa hiyo unaweza ukawa na mjima au mshangazi ukajikuta labda amekununulia ndinga, shopping mara kwa mara, simu yako nini bando alikati, muda maongezi alikati, simu kali macho matatu, pamba za mambo linyo, unaenda Mlimani City kupigwa kila siku, unaona yes, maisha si ndio haya? Si ndio? Lakini kuna siku utaenda kwa mwanamke saizi yako, hana chake, hana vyake, lakini mkaishi kwa amani na upendo, amani ya moyo kabisa, na Mwenyezi Mungu akatia bariki penzi hilo.
Watu wanasema kama kiki hivi.
Kiki iko wapi?
Eti ile sio serious love.
Hiyo kiki haijaisha tu mpaka leo. Mbana ala pale na mka pale. Sisi tunaenda pale na mka pale na ala pale.
Watu kumbe kile katoto kadogo lakini Harmonize kama anakaonea hivi.
Hiyo kiki. Anakaonea vipi? Kwani Kajala kipindi hicho anaishi na Harmonize, Kajala sasa alikuwa mwanawe yule Harmonize? Au Diamond alikuwa anaishi na Zari, Zari si mama yake yule?
Nasikia Harmonize kama atakamuoa hivi.
Mapenzi hana namba jomba. Mapenzi ni hisia na nini furaha yangu iko wapi?
Dingano nasikia Harmonize.
Diamond ikawa na Zari. Zari si mwanawe Diamond kipindi kile.
Kwa Harmonize anaweza kaoa Abby Chams.
Blinchi la Kikongo Kajala kwa Harmonize si mwanawe yule. Kwani ukimchukua Paula ukamchukua na Harmonize si ndio wale wale?
Hivi anaweza kaoa Harmonize.
Wapi?
Abby Chams.
Tunawapa pale, sisi tunachukua pale. Babu tunachukua ile Goma.
Kwa hiyo Harmonize atabadilisha dini, tumfuata wapi?
Yupi? Kwani unajua kumpenda kwa Muislamu na Mkristo sio mpaka mbadilishane dini. Ndoa ziko za aina nyingi jomba. Sawa, kuna ndoa za dini, kuna ndoa za serikali, au sio bana? Kwani sasa hapa tuchukua ndoa ya serikali hapa? Au mwisho wa siku mambo yalivyokuwa mengi hajaondoka. Si ndio? Kwa hiyo hata Abby Chams anaweza kubadilisha dini. Sawa bana? Lakini Harmonize kubadilisha dini no.
Eh?
Sisi wa Makonde swala kubadilisha dini hasa tukiwa Waislamu, hilo ni swala mwisho kabisa kwenye dunia.
Kitoto cha kilokole kile cha Abby Chams.
Hatuwezi kufanya hayo mambo. Kama mtoto wa kilokole Muislamu, mtoto wa nani Harmonize mtoto wa Kiislamu mahakamani.
Eh? Kwa hiyo ndio inaenda tumaliza mahakamani.
Mbona ziko nyingi tu mjini hapa? Sio mjini, dunia mzima. Kikubwa ni moyo wako unaongea kitu gani kwa mwenzio.
Aidha Abi awafuate nyie.
Either Abi atufuate sisi, ila sisi hatuwezi kumfuata yeye kwa sababu ya dini. Mwiko kwa sababu gani? Harmonize baba yake dini kali na ana chuo cha madrasa. Abadilishe dini hiyo vipi? Watakapotea kigemu. Yule mwanamke ndo atakayebadilisha dini. Na akishindwa kubadilisha dini basi inshallah kikubwa tunaangalia mioyo yao inapendana, tunaenda mahakamani, tutapiga ndoa, tunaondoka zetu.
Namfuate Harmonize.
Na maisha yanaendelea.
Kuna mambo mengi ya kuoana, njia nyingi za kuoana. Wala isionekane wewe Mkristo au Muislamu basi hamwezi kuoana. Nyinyi mmeshapendana. Mioyo yenu iko sehemu moja, damu yenu iko sehemu moja, usiku mko wote. Allah anawaona, atawabariki tu kwa njia yote na mkaoana.
Kwa njia yote.
Mtaoana tu. Ndoa ziko za aina nyingi bro. Ziko za aina nyingi kweli kweli. Abi tumeshampenda na Abi katupenda sisi. Alafu uzuri wake Abi anatupa furaha sana sisi.
Eh?
Yaani Abi anampa furaha Harmonize mpaka mashabiki wake. Kwanza anajua kuimba, anajua kuchezea gitaa, alafu Abi shule ameenda na amesomea muziki. Sisi tuna shida gani? Mbona furaha yangu ilivyoenda? Sasa ile furaha yangu ile pale ile Abi ndo ameimba ile. Na mume wangu wewe, hebu sikiza ile goma kwanza. Wewe unasema ulikuwa unamtafuta furaha? Furaha ndo mimi hapa. Sikiza ile ngoma ile. Ndo kama una kumbukumbu kuna picha fulani tuma za nyuma ambayo Abi amechukua gitaa, Harmonize yupo kwenye mic, ndio bwana. Ndo anaandaa ngoma la furaha. Ngoma la furaha limeandaliwa siku mbili tu.
Siku mbili.
Tena Abi akasema wewe nyimbo zako za siku moja sitaki, ili ngoma siku mbili.